Mimi kwa kweli katika kikosi cha Yanga kwanza, yani naona Yanga wote wanaweza kuitoa kimasomaso Dar es Salaam Yanga Afrika katika mechi hii, kwa sababu naiamini na namwamini mwalimu aliyokuja sasa hivi Nabi anaweza kufanya kitu kikubwa, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao nawahofia sana na hao wakiwa na mpira wana madhara, na ndio maana nikasema kikosi hichi kwamba wachezaji kama wawili au watatu, pindi anapokuwepo Miquissone, anapokuwepo Chama na anapokuwepo Morrison. Morrison kwa nini nasema namhofia? Kwamba simhofii kwamba yale machachari yake sana, ila Morrison ni mchezaji ambaye anaweza kuamua zaidi kuliko hata Miquissone na Chama. Ina maana hawa wachezaji nitakapokuwa na Ibrahim Jobu kulia, kushoto na Dickson Job kushoto, Kibwana kulia, kati na Shaibu Ninja na Lamino, ina maana moja kwa moja hawa wachezaji wanaweza kwenda kufanya kazi yao, na Mukoko akiwa anakuja hapa kuwashambulia, ina maana anapopitwa Kibwana Ninja anakwenda kufanya nini? Kuclear.
Naweza nikasema kwamba vibe ni kubwa sana na tumeliamsha. Nadhani leo hata msemaji wetu leo ameenda kuliamsha Wasafi akiwa studio live, tukawa tunamcheki katika online za Wasafi TV. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tumejipanga vizuri na tuko sawa, kwa sababu Simba tunasafiria ile sera yetu ya Simba nguvu moja. Itakuwa mpira ni wa upande mmoja, Yanga Afrika na Simba Sports. Simba Sports atacheza mpira mkubwa na mwingi sana, na ile slogan yetu ya pira biliani itaenda kutumika, lakini Yanga Afrika wataingia wakiwa wanacheza pira kande, pira vitumbua, ambao unajua sasa vitumbua havina gharama. Kwa hiyo hata mpira wataenda kucheza hivyo hivyo. Kwa hiyo nina imani tutaenda kuwafundisha mpira kwa makosa walioyafanya wenyewe. Kwanza walikosea kwenye uongozi kuchaguana, pili wakaja kukosea katika usajili wa kusajili wachezaji, tatu wakaja kukosea zaidi sasa katika kubadilisha makocha katika msimu mmoja makocha wanne. Hili ndio kosa kubwa ambalo wamelifanya Dar es Salaam Yanga Africa, timu ya wananchi, wananchi ambao wanakula mlo mmoja kwa siku.
Ndio nasema kwamba kwa namna gani tutaingia ni secret, tunaendaje ni secret, tunataka kufanya nini secret. Cha msingi aliotengeneza mpira ametengeneza kwamba matokeo ni dakika 90, ni matokeo matatu ya dakika 90 ambayo yataamuliwa na filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Matarajio kwanza, sisi kama wanayanga kama kuna kitu kikubwa tumekipata chenye faida ni kuijua Simba ina ubora gani, inafanikiwa wapi, sisi tunaiendeaje. Hicho ni kitu bora kabisa ambacho tunafahamu kabisa, kwa sababu wanayanga tunajielewa. Chini ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla tunajua kwamba profaili la Simba ni kubwa na lina uwezo ndani na nje ya uwanja kuliko klabu yoyote Tanzania. Hilo tunajua, liko wazi, hatuhitaji kufichana kwa sababu mpira unachezwa hadharani. Ukija kuangalia ni kikosi ambacho wanayanga hatuhitajiki kujihukumu kwa sababu ya